Endelea kusubiria majibu ya kesi ambayo inaendelea. Nikitoka huko, yako mafanikio mengi ambayo tumeyapata katika serikali, kwa maana ya serikali kuyafanya katika wilaya yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa kwa wakati huu siwezi kuyataja kwa sababu ya muda uliopo, lakini niseme machache. Katika nchi yetu, kwa mujibu wa katiba, hatukuruhusiwa wananchi wote kwenda bungeni kujadili. Badala yake katiba inaruhusu mtu mmoja achaguliwe kwa jimbo akawakilishe wenzake kwa maana ya kusemea mambo yao. Wananchi hawa toka wamenichagua nimefanya hivyo, nimeeleza changamoto nyingi zikiwepo hizi zote ambazo wamesema leo, na ninyi wote ni mashahidi. Lakini nilitoa ombi kubwa kabisa kwa waziri mkuu pamoja na mawaziri mliokuwepo kwamba ni vizuri sasa ifike hatua mfike na ninyi katika eneo hili muweze kuwasikiliza wananchi. Leo mmefika hapa, nawashukuru sana. Ombi langu kwenu, kero zote ambazo wananchi wamezisema, naombeni zipate majibu mazuri na majibu ambayo yataleta suluhisho la kudumu. Natambua sheria ya kutoingiza mifugo ndani ya hifadhi kama wenzangu walivyosema, wananchi wametoa mapendekezo, lakini na sisi tunatamani kusikia kwenu. Iko ya kukamata mifugo, wametoa mapendekezo, lakini moja alikusemwa ambalo nilikumbushie. Kunapo ile sheria, pamoja na kwamba wananchi hawajawahi kuelimishwa vizuri, lakini upo udhaifu mmoja ambao ningeomba ambao wananchi waliusahau. Sheria ile inaruhusu pia kutozwa faini. Wananchi wanapokuwa wakitaka kutozwa faini, imekuwa jambo hili halifanyiki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba sana hili mlikumbuke. Kwa hiyo badala yake mifugo ile imekuwa ikitaifishwa yote. Lakini pia wamezungumza swala la tembo na fidia itolewe kwa wakati. Kuna jambo moja ambalo wamelisahau, nilikumbushie. Fidia hii si tu kwamba itolewe kwa wakati, sisi wala si kwamba tunahitaji sana fidia, inakuja tu kwa sababu mtu ameharibiwa mazao, pengine ameuawa. Fidia hizi kwa wakati wote toka ambapo zimewahi kutolewa na wahusika wakazipata ni ndogo sana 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 kukidhi uharibifu uliofanyika. Kwa hiyo ombi langu na ushauri wangu kwa serikali, sasa imefika wakati tuwekeze nguvu kubwa sana kuzuia wanyama hao wasiingie kwa wananchi. Na tumetoa mapendekezo, pendekezo hili tunaliomba lizingatiwe. Sasa imefika wakati wale game rangers badala ya kuishi ndani ya hifadhi waishi huku pembeni kwa wananchi, na wao ndio wafanye kazi ya kuzuia tembo, na sio wananchi hao ambao hawajasomea, hawana ujuzi, hawaelewi namna ya kufanya. Lakini pia sio kazi yao, si kazi yao wananchi kufukuza tembo, hawana ujuzi huo. Wako watu ambao wamefundishwa, wamesomea na wanalipwa mshahara na serikali. Tunaomba jambo hili walifanye wao. Lakini liko lingine ambalo wananchi wamelisahau, niko kwa ajili ya kuongezea yale ambao wamesahau. Swala la hifadhi ya Serengeti. Sisi hifadhi hii tunaipenda, tunailinda. Naomba pia hili lifahamike, wananchi hawa ni wahifadhi wa kwanza. Kama wasingeitunza hifadhi hii leo isingekuwepo. Sasa ombi letu, tunaomba hifadhi hii sasa iendelee kuongeza manufaa kwa wananchi. Simaanishi kwamba hayapo. Hata barabara hii inayopita na miradi mingine mingi ya zaidi ya bilioni 16 zimekuja kwa wananchi wa Serengeti ambazo zimetolewa na hifadhi. Tunatambua na tunashukuru. Lakini ombi letu, tuombe manufaa yaongezeke zaidi kama wanavyopata watu wengine. Ajira kwa vijana. Tuko sasa tunaenda kwa chuo cha VETA. Baada ya watu kuwa wamepata ujuzi, tunaomba tuweze kupata pia upendeleo wa watu wetu kupata kazi. Lakini pia serikali ichukue sasa jitihada za makusudi za kuona vijana hao ambao wanamaliza shule, ambao wako huku, ambao hawana kazi ya kufanya, ambao hawana shughuli yoyote halali, sasa wabainishwe na wasaidiwe, na huu uwe mkakati maalum sana. Naombeni sana ndugu zangu katika serikali kuwekeza katika vituo vya afya, zahanati, mashule na kadhalika na kadhalika, na ujenzi wa barabara. Ndugu zangu, bado inawasikitisha sana wananchi. Hii ningewaomba tulipe kipaumbele, tulimalize hivi vijiji vyote vinavyopakana na hifadhi.
Iko kitu katika sheria inaitwa corporate social responsibility. Hii tunatambua wananchi wanaoishi mipakani mwa hifadhi, basi wale waliowekeza ndani ya hifadhi pamoja na TANAPA wasaidie tuondoe kabisa kijiji kama hiki kinapakana na hapo na hifadhi, kinakosaje zahanati? Tuondoe haya mambo yaishe, si pesa nyingi natambua. Kwa hiyo hili tuende vijiji vyote 7 tufanye hili na tumalize. Pia malambo kama yangekuwepo hapa, kijiji kama Nyambuli hapo kinazunguka hifadhi hakina lambo. Sasa maeneo haya ndio ya kupewa kipaumbele. Kwa mimi niombe serikali ingefanya uamuzi wa mara moja, ichukue fedha itatue kero hizi za malambo, kutenga maeneo ya malisho, kutenga mpango ule bora wa matumizi ya ardhi kubainishwe. Na mimi niwahakikishieni wananchi wangu wa Serengeti ni waelewa, wengi sasa wamesoma, ni wasikivu na hawana shida kuisikiliza serikali. Kwa hiyo tuwekeze kuwaelekeza, kuzungumza nao, kuwasikiliza wakati wote, kutakuwa suluhisho la kudumu. Mimi nilichukua hatua hata ya kutembelea hifadhi jirani ya Masai Mara, pamoja na kwamba kumekuwa na taratibu zinazozungumzwa kwamba pembeni ya hifadhi ya taifa hakuruhusiwi kujengwa fensi. Wamejenga kule kwa sababu ile ni game reserve. Mimi nadhani kutafitiwe zaidi na yatolewe maombi rasmi eneo hili kama ambavyo wananchi watakuwa wakipendekeza na wamependekeza, tuweke fensi ile ya umeme ili tuachane na jambo hili. Kama doria za askari zimeshindikana, hatuwezi kuendelea kuvumilia zaidi, hatuwezi kuendelea kusubiria. Kila siku kuna vilio, kuna vifo, watu wanakufa, watu wanataabika, na tunasema tunatafuta njia ya kudhibiti, tunaendelea kushughulikia, tuko kwenye mchakato, tunahangaikia. Hapana, hili mimi niombe serikali lifike sasa mwisho. Ni lini sasa tutaishia? Kila siku watu wanauawa. Jana mtu mmoja kauawa hapo na tembo. Leo imefika mahali tembo ndio wanatawala huku badala ya watu kutawala eneo lao.